Ama hakika nimefurahi sana sababu umenipa kitu ambacho nilikuwa sijawahi kukipata. Sikutarajia kama ningeweza kukipata kwako. Mtoto na hatari wewe. Balaa kabisa. Ni kuahidi tu hiki ambacho tumefanya leo hujapoteza, umejiwekea kesho yako ambayo itakuwa bora. Haiwezekani mtoto mzuri kama wewe ukaendelea kuwa na maskini kama yule. Nilishakwambia mara kadhaa, sio kama nakusimanga. Najaribu tu kukwambia ukweli. Jaribu kufikiria kwa mara nyingine. Mimi niko tayari wakati wowote, saa yoyote. Njoo kwangu mamangu, tupate raha za dunia. Amen.
Sawa Regina, mimi nimekubali kukusaidia kwa sababu hata historia yetu ya kule kijijini inagusa sana. Mimi na wewe ni zaidi ya ndugu, tumeishi vizuri, kwa hiyo sina budi kukusaidia. Utamleta huyo mtoto tutaishi naye.
Celine, kilichonifanya niweze kufika hapa kwako, nina jambo very serious ambalo nahitaji msaada wako.
Jambo gani hilo Mponda, na linahusu nini?
Celine, apitia kipindi kigumu sana ambacho kimejawa na changamoto nyingi mno. Kitu pekee ambacho kinaweza kikanifanya nikarudi kwenye usawa na hilo jambo, hakuna mtu mwingine yote ambaye anaweza kunisaidia zaidi yako. Tafadhali naomba unisaidie Celine.
Kwani jambo lipi hilo?
Okay. Katika changamoto ambazo napitia, sitaweza kukamilisha ama kuziondosha hizo changamoto mpaka nitoe kafara.
Kafara?
Ndio.
Kafara unamaanisha kafara ya mnyama au kafara ya nini?
Celine, ni kafara hiyo hiyo ambayo wewe unaijua siku zote, lakini swala sio kafara tu. Ili hiyo kafara iweze kukamilika, ni lazima tutumie hiko kiumbe ulichokuwa nacho tumboni kwako.
Unasemaje wewe?
Kama ulivyonisikia.
Hivi wewe Mponda, wewe una akili timamu kweli? Hivi zinakutosha kabisa? Kwa hiyo umetoka huko ulitokako na hizo kwato zako kwatu kwatu mpaka hapa, unakuja kuniambia pumbavu kama huo? Hivi wewe unajua mimi nimeaswa kiasi gani? Nimehangaika kwa muda gani ili nipate ujauzito? Alafu unatoka huko from nowhere ati ho, sijui kafara, hichi kiumbe kilichopo tumboni. Hivi wewe zinakutosha kweli?
Ash. Sikiliza nikwambie Celine. Unajua mnakutanaga tu na watu.
Alafu hamjui hawa watu ni wa aina gani au wa design gani. Hakuna mjadala kujadili hapa. Nimeamua tu kukushirikisha ili uweze kujua. Kama litakutokea lolote usiwe na maswali mengi. Lakini kwa upande labda itashindikana, mpaka sasa umeshachelewa. Sababu ukubali ukatae, lazima kafara ifanyike. Kama sio kwa hiko kiumbe ulichokuwa nacho hapo, basi ni kwa wewe mwenyewe.
Wewe mwacha kunichekesha. Sikiliza nikwambie Mponda. Kama hichi kiumbe kiliingia tumboni kwangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi kama ukijua kuwa hutoweza kufanya lolote lile. Kama kiliingia humu tumboni kwangu, basi kitakaa tumboni mwangu mpaka miezi 9. Bila kufika miezi 9, hii mimba haitoki tumboni kwangu. Na vinginevyo, ukitaka kulazimisha, utakuja kuniona mbaya na utakuja kujua upande wangu wa pili.
Mganga, una uhakika hii dawa ulionipa nitapata mtoto?
Mwana Isaya mkubwa. Yaani umeniona tu unaanza kukimbia. Hivi utanikimbia mimi mpaka lini wewe? Ulihisi kuja nyumbani kuongea yale maneno yako, kupiga yale makelele yako unavyojua wewe, kunidhalilisha mbele ya mume wangu, akaniona mimi dhaifu siwezi chochote. Ukajiona umeniweza sana, si ndio? Sikia wewe. Naona ulikuwa unijua upande wangu wa pili. Unataka kunijua upande wangu wa pili, si ndio? Sasa basi, leo nitakuonyesha upande wangu wa pili. Maana umezoea kuwaonea hao unaooneaga, lakini sio mimi.
Nilikuwa nakusikiliza muda wote unajimaliza mwenyewe. Kwanza mimi nakuogopa. Nikuogope kwa lipi? Eh? Mwanamke mwenyewe mgumba uzai. Mimi nilifuata mwanangu pale. Sijui unanielewa vizuri? Sikufuata yule mwanaume wako. Kwa mwanaume gani?
Ah, kumbe wewe jeuri.
Mpenzi, leo ni siku ya tatu. Nakuomba pesa unanipiga chenga tu. Angalia na chombo chenyewe hapo kimeshazingua. Mimi nafanyaje sasa?
Sipa bwana. Sasa kifaa nimekununulia cha nini?
Yaani kumbe umenunulia pikipiki ili mimi nifanye kazi. Wewe kwa kuniona mimi mwili wangu na kufanya kazi kweli? Sio vitu vyangu mama. Sijui unanielewa. Mimi mwili wangu wa mapenzi, ukupa burudani kitandani tu. Na sio hizi kazi ngumu. Alafu sikia, usione unaniambia maneno hayo. Mimi unaniuzi. Sawa. Usinipandishe kisukari.
Kondo umenuna.
Wewe ndo unanifanya ninune.
Basi usinune. Ngoja niwacheke wa maboya waweze kunitumia hela ili nikupe, sawa?
Sawa.
Cheka basi. Halo. Papuya, mtoto anaumwa.
Wewe unajifanya kutakataka mtoto. Mtoto anaumwa, inatakiwa hela nipate niweze kumpeleka hospitali. Nini? Sikia, usinichanganye. Mtoto anaumwa, mtoto nikamfikishe mpaka huko tena, usinichanganye. Emfanya utume hela. Unasemaje wewe? Usiniambie kama hivyo. Sikia, naomba unitumie hela niweze kumpeleka mtoto hospitali. Ah? Yaani mtoto mpaka nimlete huko sikashafia njiani. Emfanya unitumie mimi hiyo hela niweze kumpeleka mtoto hospitali.
Anasemaje wewe ulompigia?
Atatuma, lakini anazingua huyu. Ngoja nilipigie na ili boya jingine. Halo. We Mponda, wewe una shida na mtoto wako? Ayafanye nitumie hela niweze kumleta.
Nielekezo uko wapi ili nije? Kwani mpaka nitume hela?
Uje vipi babu? Wewe mfanya utume hela niweze kumleta. Yaani kama vipi basi siwezi kumleta. Kama hutaki nimlete huyo mtoto leo, futa namba yangu na usinisumbue tena. Na kubloku.
Ehe, na huyo amesemaje?
Wanatuma, we subiri sawa.
Sawa mpenzi.
Naatikiza tu.
Hapo ndo napokubali mampenzi. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Kweli.
Sipa, naomba usiniumize. Moyo wangu nimeukabidhi wewe kwa sasa.
Hivi wewe utanikimbia mpaka lini? Unafikiri kukimbia ni suluhisho la kudumu? Unajidanganya Selini. Ili uweze kuwa na amani, ili uweze kuwa huru, ni kitu kimoja tu, ni iko kiumbe. Nikitoe kafara, nifanikishe jambo langu.
Hivi wewe Mponda, nikuulize, hivi utanifuatilia mpaka lini? Na kipi hasa unachokitaka kutoka kwangu? Hilo lilokuwa unalitaka nilikwambia haliwezekani. Sasa inakuwaje unaendelea kunifuatilia kiasi hiko mpaka unanikimbiza?
Selini, unashindwa tu kuelewa mimi namaanisha nini. Haitakaa ibadilike. Sitakubali kubadilisha mawazo yangu kwa maneno yako mepesi mepesi hayo ambayo unayoongea tu.
Hivi Mponda, hivi unadhani watu wote wanaopata hizo mali unafikiri wanazipata kupitia hizo njia kama unazozitaka wewe? Kama ulikuwa hujui, kawatafute hao watu waliopata mali kupitia njia kama hizo unazozitaka wewe, alafu waulize kiliwapata nini au walipatwa na maswaibu gani, alafu ndio utapata akili kichwani.
Wewe ni mchungaji, si ndio? Fungua kanisa basi. Sikiliza nikwambie, mimi lazima nimtoe kafara huyo kiumbe. Ikishindikana, basi wewe jiandae.
Mponda, acha kuwa na fikra za namna hiyo. Jaribu kuwa na roho ya utu basi hata kidogo. Na hayo mambo unayotaka kuyafanya hayapendezi mbele ya jamii, hata kwa Mwenyezi Mungu pia sio vizuri, haipendezi. Jaribu kurudi kwenye ubinadamu wewe, umekumbwa na nini?
Selini, utachagua wewe udili na iko kiumbe. Kadri unavyoendelea kuwa mzito, itadili na wewe. Nishachafukwa na roho, nataka utajiri.
Mponda, sikiliza nikwambie. Nimeongea kistaarabu, hutaki kunisikiliza. Sasa nakwambia hivi, si kwa mimi, si kwa hichi kiumbe, hakuna mtu yeyote utakayemtoa kafara, labda kama sijabeba mimi. Kama unataka kafara, kawatoe ndugu zako.
au familia yako. Nimemaliza.
Utaona.
Tutaona.
Upendo wangu umekuwa wa kugawanya na sio kuzidisha. Angalau ingekuwa hesabu za kujumlisha, huenda ningekokotoa, ila haya mafumbo kiukweli yananizidia. Maswali kwako mama, baba yangu ni yupi? Unasema kanikataa, mbona ananitaka? Umesema anipendi, mbona ananifata? Wapo watatu ndio nawafahamu, ila sielewi wala sifahamu kwa nini imekuwa hivi na kwa nini imekuwa vile. Mdomo koba na upumba, maana mi bado mtoto.